Kwa mfano, jambo la at-tatayyur, kuitakidi ukorofi kwa kitu chochote kile, kama mfano ndege. Kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa ndege yule ambaye hujulikana sana hapa kwetu kwa jina la baba watoto, Kiingereza aitwa owl, nafikiri aitwa bundu ama bundi, Kiarabu aitwa albuma. Ana sura hivi ya duara. Huku kwetu watu waitakidi kuwa yule ndege akitua katika nyumba basi pale patakufa mtu. Akitua katika nyumba fulani patakufa mtu. Hivi katika akili timamu, ndege kama yule maskini ana athari gani katika kufa kwa mtu ama kuhuika kwa mtu? Ana uwezo gani wa kufanya mtu afe au akaishi? Yule ndege akitua kwenye nyumba yako, maana yake nyumba yako imejaa panya. Nenda kasafishe paa lako limejaa panya, sababu yeye waje kutafuta panya ale, aende zake atafuta riziki yake. Sasa hapo kwako ikiwa kuna uchafu kama huo, yule ndege atakuja kula riziki yake. Lakini kuna watu waitakidi kuwa huyu ndege akitua katika ile nyumba, khalas, pale patakufa mtu. Na hili jambo aliitakidi kabisa ndani ya moyo wake. Lakini ukiliangalia hili la kuitakidi jambo kama hili lina mashiko katika Qur'an na Sunna? La. Katika akili timamu pia halikubali. Kwa itikadi kama hizi ambazo ziko nyingi hazikujengewa katika misingi ya Qur'an na Sunna, utakuta kuwa moja kwa moja zaisha, hazina msingi wowote. Kama vile walivyokuwa washirikina wakiitakidi juu ya masanamu yao, na mitume wa Allah wakija kuwalingania kusimamisha hujja, ikawa ile batili yao haina pa kushikilia na pa kusimama. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Batil siku yote ni yenye kujificha na kukimbia inapokuja haki. Kwa hivyo kuna umuhimu sana Muislamu asikubali kuitakidi chochote isipokuwa kwa dalili ya Qur'an ama Sunna. Mtu akikwambia jambo, hebu toa hoja, dalili ya Qur'an ama Sunna, kuwa hili jambo sisi tufaa kuliitakidi. Akikupa dalili katika Qur'an na Sunna, alhamdulillah. Hakuna dalili, sio sawa kuliitakidi.